Ni aje wale wasee, cheki tumekam kwa screen zenu tena manze.
Wagwan Mbogi tu, this time tuko ndani ya Murang'a County, watu ya Mlima halo.
Ni Bad Girl Iviona na hii ni Shujaaz TV.
Naitwa Sanchez Male, Shujaaz TV, na tulikuambia Shujaaz TV ni mbogi yako true manze, tunakupeleka na rada weka youthman, ikuwe mambo ya talent, mambo ya biz na hizo vibes zote unataka kujua kaa kijana.
Especially pia ma relationships pia manze. Alafu pia tuko pale kwa WhatsApp manze, tudungieni sahi sahi mtuambie mna watch show kutoka wapi na mnaifeel aje 0718921170.
Ndio hiyo. Na wale wa rununu ya kubonyeza ama katulituli utatupata kwa 20308. Make sure your SMS imeanza na #MbogiTrue.
Ndio hiyo sasa pale kwa social media, juu najua nyinyi wasee wa Gen Z pale hivyo, Shujaaz Kenya kila mahali, Instagram, Facebook na TikTok. #MbogiTrue.
Sawa basi, right about now nataka niwapeleke kwa ati tuko stra kila block, tuko stra kila block.
Kila block tuko stra, kila block tuko
Wewe nakuambia last time watu walikuwa wameform chama, acha tuone hii wiki kuna kaje. Sawa, twende sana.
mado mado.
Ni nini hiyo unafikiri hutaki nione? Ah, ama kuna jamaa una stalk?
Mimi ni stock boy. Mimi. Ha! Mi bado sijakutana na kunichizisha hivyo. Hmm? Sisi boy mwenye ako on my highest grading. Hmm? Ako 55%. Au wengine niliambiwa pull up their socks.
Ikichibi, ah ah.
Ni ukweli, unajua maboy huku nje wanafikirianga wako na game lakini wapi? Hmm? Tungekuwa tunawaambia ukweli, eh? Au wanasiasa unaonanga huku nje, eh? Venye wanajipiganga vifua kwa TV. Wangekuwa wamenyenyekea kweli kweli. Hmm? We? Asi leo nakaa fiti. Ah, luko imekutambua mbaya.
100%. Hata huwezi jua huyu ni Trix alitoka Shags tu juzi.
Nakwambia wahenga, walikosea venye watu walikuwa wanasema ati kuku za mashambani haziwezi wika mjini. Huyu hapa kienyeji amewika mbaya. Au wahenga walinoa. Nakwambia hizi maneno. Ai! Ni nini Trix unakunja sura, eh? Shikanisha ngezi maneno babe. Na nilishakwambia, eh? Smile, that was a compliment.
Thanks. Anyways, nafaa kuishia job. Si tuonane baadaye.
Sawa.
Na ukienda shopping uniite next time. Nataka kununua nguo pale unanunua.
Sawa.
Manzesi anakaa poa.
Wacha tu. Wewe na wewe. Nilikuwa nafikiria mimi na wewe tulikuwa ma friends.
Nini? Ai, this is my friend.
Hey, lakini kwa nini uniambie Mwas? Yaani anaekelea mhesh.
We, mi sipendangi mushene, eh? Mastori za watu sitakangi. I'm not a gossip.
Yeah, right. Hey. Lakini hao wawili walianzaje? Na vile Mwas kanakuanga ka handsome. Ananokiaje huyo shosh?
Mi nakwambia tu juu nawashwa na mdomo. Hmm? Sipendi mushene by the way. Hmm? Acha mimi nikwambie kitu moja. Hmm? Sura taimata. Hmm? Sura inaweza kuwa mbaya, lakini game A plus square. Eh? Nakwambia hata ukaweza ulizwa utachagua game ama uchague sura. Mimi ni game anytime any day.
Lakini huo mhesh hana game. Mimi naona ni pesa tu.
Mimi maneno ya watu wawili siingiliange, hata wahenga walishindwa nazo. Lakini sasa ya kuhuzunisha ni ati sisi madema youngins tuna compete na mama wazee wenye wako na do kupata hao vijana age yetu, imagine.
Actually, 20 years from now, naona ukikuwa anti Waharia, the baddest. Eh? Sifa zako ndio zitakuwa zinatamba tamba huku. Wacha tu, wacha tu.
Nakwambia, as they say baby girl, the beautiful ones are yet to be born. Eh? Mimi wangu bado akajazaliwa, eh? Kako mahali tu kwa magoti ya mtu, kwa mjama tu fulani saa hii.
Kai. Chebi.
Nini?
Mimi nakuacha. Nakuacha.
Anti Waharia.
Good job, partner.
Well done, partner.
Manze siamini finally tumemake profit.
Si unaona? Tulivumilia, tukapiga wera, na sasa ona. Blessings ndo hizi.
Unajua ungeniambia few weeks ago ati tungetengeneza profit. Manze mimi singeamini.
Si umeona umuhimu wa kustay focused? So ndo hii profit na ni kidogo, so unaona tuifanyiaje?
Ah, vitu tu tulidiscuss. Tunachukua profit tunaweka kwa biashara. So, vitu mbili za muhimu. Tutengeneze hiyo signage ama tutengeneze waiting area.
Hiyo signage naona tu tukae nayo hapo.
Kitu urgent saa hii ni hiyo waiting area.
True.
So niende nitafute fundi.
Sawa. Mwas. Ile story ya J. Kesho atatuletea ngori.
Haezi rudi.
Na kama aliambia Mhesh ile story.
Mi najua Je ni fala, lakini kuna kitu moja hawezi fanya. Hawezi ambia mamake hii story.
Wewe unajua J anakuanga mu emotional. I hope atatuletea ngori leo. Juu lazima tu celebrate good tidings, eh?
Unaona next time tuta pop champagne. Wacha niende fundi.
Sawa.
Sasa.
Ah, Mumbi. Ah, karibu.
Asante.
Ulikuwa unaniambia leo ni nini na nini?
Leo tunafanya retouch.
Ah, right. Yeah. Ah, hata nilikuwa nikupigie simu nikwambie kuna mtu wa retouch hapa.
Nahitaji washing.
Wa? Hii, na si unakaa poa. Alafu hii top kuna venye ninaona ni kama tuko the same size. Eh? Si uniuzie? Niko serious, ulibuy how much?
Uko serious?
Na si ndio?
Nibuy tuso.
Shika.
Okay, si wacha nioshe alafu ikauke nikupe kesho.
Haina noma. Mi nataka tu kumake sure hakuna mtu ataibook.
Asante.
Yaani Tricks wewe hujui biashara. Ulitumia transport, ukatumia time. Yaani huwezi hata ongeza bei.
Ai, achi. Hii. Wacha kuchoma, mi nisha buy. Lakini on a serious note, Unafaa unabuy hizi vitu na kuja unatuzia, manzi uko na taste fiti.
But ni kweli, I'll think about it. Kwanza nangoja pesa ya chama ingie, alafu nita buy stock.
Wewe
Mimi niko fiti.
Mzee, pole nilisahau kukwambia asanti kwa kunipeleka na rada ya huyo ufala ya kina J.
Ah, man. Usikii hadi ndo nafaa kusema iza. Kutoboka hiyo story yako na Mhesh ilikuwa blunder.
Hiyo issue ishaisha. Kitu hata sasa tunafaa kuwa tunafikiria ni vile tutadeal na hiyo ufala wanapanga kukuja nayo.
Ah, so I tense. Masikio yangu kwa ground. Akijaribu chochote, ndakuwa tu rada.
Bro, unaniambia ni tense na naona tension is written all over your face. Unaendaje?
Huyu bebe mama wangu ataniua na stress. Usikii manze, mtoi wangu alizaliwa 2 weeks ago. Na ni boy, na hata hawezi nipigia kuniambia.
What? Iza man.
Lakini mimi naenda kumuona. Kimangoto tu.
Buda. Unataka kujipeleka kichinjio? Na si unajua tu vizuri ukienda huko hiyo ni kucommit suicide.
Acha Jonte akaone mjunia wake.
Achi. Hebu acha kupea Jonte advice mbaya hapa.
Advice mbaya kiaje? Unataka ishingi na regret kosa kuona mtoi wake?
Buda. Afadhali ni dedi nikijaribu kuliko mtoi wangu ishi kusema mimi ni deadbeat.
Jonte, usifikirie na emotions hapa.
Life ni kujaribu. Haizi kauko akijulizanga what if.
Cheki buda, mimi naenda kuona mtoi wangu kama mbaya mbaya walai. Kwenda venye kutaenda.
Tricks. Una smile peke yako?
Nilikuwa nikifikiria kuhusu hii idea ya kuanza business ya kuuza manguo.
Ah, by then idea noma, you should just go for it.
I know, I can't believe dreams zangu za kwenda college will actually come true.
Wasee. Hamjasikia the latest? Eh? Mhesh ako area. Teren teren. Wacha mimi nikimbie huko kwenye yuko in case atoboke nisipitwe. Bye.
Hey, pia mimi nakaa, mningoje.
Harakisha bana.
Unadhani anaweza kuwa ametukujia?
Ai, hapana. Huu ni MC wa hii mtaa na ako na freedom ya kutembea anytime.
Wadau. Hey, mtapitaje na lunch ya free?
Ati free lunch.
Mhesha amepita kwangu na amenunulia lunch ya watu wangapi?
Watano.
50. Na sitaki mpitwe.
Sawa?
Achi, nimebakisha dakika ngapi?
Lunch haiendi mahali.
Mi najua ama politicians vizuri sana. Nisipokula hiyo free lunch saizi, itabidi nimengojea next election.
Hata si lunch ya bure, ni pesa yetu sisi taxpayers.
Leo msijali siasa. Nimekula katenda, acha nikafurahi, nifurahie.
Akisi utaniwekea lunch yangu.
Sawa, sawa. Lakini achi. Naona fundi atafanya job poa.
Walai.
Smart sana. Na hii biz yenu ina grow sana. I am so proud of you. Ebu.
Na mikebe, unataka mikebe kama ngapi ya paint?
Yote nitakuja 10.
10. Lakini hizo different colors. Okay. Sasa utanitumia basi ujumbe.
Nitakutumia.
Alafu ndio nijue ngapi za hizo different colors na mimi nitakutumania.
Asante.
Sawa sawa. Haya.
Sawa sawa.
Asante.
Yeah.
Mwangi, umeamua kunianika huku nje?
Si hivyo Mhesh.
Ni aje? Do you know I'm a married woman ama hiyo part ulisahau? Na kama unajua I'm a married woman, mbona uende kutangaza mambo yetu huko nje?
Si kutangaza.
Ukanianika uchi huko nje mbele ya kijana wangu. Unajua hiyo ni therapy nalipia je sasa? Anyway, mimi na wewe tumemalizana kabisa. Fanya hivi. Wewe na huyo salon partner wako mfunge virago vyenu mtoka kwa building yangu end of this month. Hatutazungumzia hayo tena.
Manze nimebambika sana kucheki venye Trix anataka kufungua biz.
Ameamua kuanzisha biz mtu wangu. Hiyo ndo tabia ya watu wa Mbogi True.
Lakini sijapenda venye ameitwa kienyo hapo hadi akaangalia chini.
Hiyo ni wewe hujapenda. Nataka niende tusikie Straka walikuwa na react aje na episode. Twende sana.
Nayo.
Wala fungus guys.
Wala fungus.
Ho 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 ho.
Mwangi, mimi tumemalizana na wewe.
Subscription imeisha.
Imeisha. Imeisha.
Mwisho wa mwezi.
Your freezer limit is zero.
Partner wako.
Mwisho wa mwezi.
Virago vyenyu muende.
Napenda opportunity imekuwa hapo. Unajua mimi napendanga msee akiona hivyo opportunity.
Kama Mwangi.
Kama grab. Warudisha.
Na take it.
Kama Mwangi.
Sasa huyu anaitwa nani?
Mwangi.
Tricks.
Tricks.
Oh.
Ame.
Wewe please. Yako yako tulikataa yako.
Wewe kwa unataka kila
Wewe ulishaambiwa enda.
Sasa Tricks ameona opportunity hivi aka grab.
Hivyo hivyo.
Ameambiwa na hizi tops zako ni supu, next time nataka penye unaenda kubuy tuende na wewe. Kidogo kidogo hapo akaambiwa wewe na napenda hii top, unaweza niuzia ngapi? Ati tuso. Kidogo kidogo shika, ako anajua by the way hii shati nimevaa inaweza enda saa hii. Alafu akaibia kona yenyewe hii mashati inaweza kuwa bisfiti. Akaanza sasa kutafuta strategy. That is so nice.
Yeah, it's very nice.
Ni vile siku hizi mnabuy nguo zikiwa kwa mwili.
Ni kaa gari. Unabuy nguo kaa gari. Mwenye ako na hiyo nguo anaenda bila. Oh, anaenda anabuy ingine.
Juu me the fact that huyo customer anasema na hii nguo ni smart, unaweza niuzia ngapi? Unajua hivyo hivyo ndo watu husema na jokes. Actually najua tangu tuanze kushoot kuna mtu amekwambia ai, na hiyo kofia inakaa fiti, unaweza nijenga na ngapi ama ulishika na ngapi?
Lakini kuna kitu ilinibamba ni venye ameona hii ni njia ya kuanza biashara, alafu ana work on her dreams.
Yes.
Juu from a long time amekuwa akitaka kuingia college afanye course fulani na ameona hii business as a way of kujisaidia. Juu hii time yote unajua amekuwa akirely on Achi. Achi ndo atawafeed. Achi, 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 Achi. But sasa at least ameona venye anaweza anza entrepreneurship, ajijenge hata yeye.
Ukiwepatana na opportunity kama hiyo, mtu amekwambia kiatu, mtu amekwambia hata shades, hata earring, hata for you guys the capes, the whatever, you just take that opportunity and run with it.
And run.
Alafu unaangalia, unaona kama ni mtu kama Materia amependa, unakamata hiyo Now you go and start marketing.
Hiyo market.
Kama uko na phone wewe anza ku basi unajua kwenye ule enda kubuy. Unauza na ile bei bro, unapiga picha, unaanza kupost social media, you start selling. Hata si lazima uko umebuy, watu wakianza kukuja ndio unaenda unazinunua.
Alafu ajieducate na story na biz. Na hiyo ajue hapa hivi yenyewe, in as much as nilibuy to so nafaa na make profit ndio niweze ku ikiisha stock ikiisha ni buy stock ingine. Actually ukiuza tu so hizo vitu na ulibuy tu so then kama unarudi market tena.
Unafanya mahesabu za haraka haraka, capital, licenses and everything.
I'm so happy about venye Trix after amepata hiyo business opportunity ya kuuza manguo, Tunaona akidocument kazi yake. Like anafanya hesabu zake. It's important.
She's learning from the best.
Yeah.
Yeah, which is not you.
Who is Achi?
Achi.
Achi.
Yeah.
Kwisha yeye.
Who is this girl?
Hiyo kinyozi ni kinyozi na salon. Msahau mwasi.
Anaangalia
So it is important after to identify the opportunity, like that to see make any losses, to make sure tuna write down everything that you're doing, any cash in, cash out, To make sure tunafanya record keeping.
Record keeping.
Vile inafaa.
Record keeping even on babies.
Ala. Hiki kama ni record keeping kwa babies, wacha nikwambie. Struggles zinakuanga mingi. Mimi sijui kama mshaipatana na mashida za baby mama, baby daddy issues. Unaona Jonte alipata mtoto na sister ya gaidi. Unfortunate things kwa hii relationship ya Achi na Jonte. Ni ati wao wako mababy mama, baby mama wa Jonte ni shida. Baby daddy, baby daddy ni shida Shida.
Hebu sisitiza hapo. kabisa. Shida marambwegzi.
Ukikuja kwa baby daddy wa Achi ni shida.
Bye.
Like ya capital letters.
Ya shida. Sasa watu sijui ama hii relationship imeundwa na sympathy. Kuanda sympathy. Foundation ni sympathy ama
No, hapana, they understand each other. Huwa anajua it's important kukuwa present kwa life ya mtu wako. Achi anajua hivyo. Na vile anaona vile Jonte anang'ang'ana kukuwa present, anaona hivi ndo inafaa. Unaona? So
Una admire.
Ana wish huyu ndo angekuwa baby daddy.
Una admire.
Na huyu ana wish huyu ndo angekuwa baby mama.
Wa, huu ni nyinyi.
Ai, ai, ai.
Ni kujituma.
Ni kujituma.
At least kuwa present kwa maisha ya mtoto wako juu unapata yenye especially madem umepata ball, boy anakuruka kwambia, "Hey, mi sikuwa hapo." Na by the time anakuja, maybe anakuja after 16 17 years. Unaona ile yenye dem anakuja ako like, "Hey, mi nilijua buda yangu nilikuwa form 3." Hiyo time ndo anakuja kukubali huu ndo mtoto wangu after all those years.
Siku hizi Siku hizi disappear.
Wanakuanga washa grow.
Take responsibility. Alafu bado pea partner wako amani bana.
Alafu pia ukipata chali mwenye wewe as a dame una kid, alafu umepata chali ako na mtu Pia si lazima ati juu ako na mkid unaanza una nini una like judging ama unasema that is not for me.
Hebu waongeleshe. Kutujudge.
If mna click na you mko na principles zenye zita work, zitafanya hiyo nini relationship work, why not?
He's lovable.
As long as the baby mama hana drama and as long as the baby daddy hana drama, because I kid you not, akiwa nayo, I have seen people they have suffered.
Hata akiwa nayo, muelewe. Natetea kina Matere.
Hataki kusonga.
Trust me, hata na hizo drama zake, there's a way to solve everything. Kuna koti ya kusolve vile mtu huyo atakuwa analelewa. There's talking with parents. Kama sahii unaona Achi yeye anaenda hadi kwa chief ndo aweze kusaidika. There is always a way.
Lakini babe, na kushow tu in reality, kuna wale hata hivyo kuna wale wenye hata wameenda hiyo koti, but then kuna wale wenye they just don't accept.
Koti haiwezi change behavior.
Like kuna wenye wako peaceful au hadi alienda hiyo koti wakatulia, na kuna wenye they will never accept. Wewe utakaa hadi 2 years ufikirie basi ya good aliacha.
Ni kama tu anakupenda bado.
Asikie tu move on.
Tuna gamble.
Ati naona mtoto wangu na wamama wengine. Ni nini hiyo? Sifurahi. My child will not be other behaviors by
Uko hapo na wamama na mtoto anateseka.
Shida ni
other women.
Naumia sana eh.
Wagwan wagwan Mbogi True, bado tuko ndani ya Murang'a County na vibes inaendelea kuvibe. Ama ni aje mtu wangu?
Au sio?
Nakwambia kuna kitu wamereiterate hapo kwa Stracast reaction. Wamesema hiyo story ya toxic relationship na vile tuliendelea kuemphasize usingoje get physical. Kawe ni mtu wa Mbogi True na ushaona hizo red flag, hiyo ndio time yako ya kuhepa.
Mi naweza sema manzie Jonte amake sure ameenda ameona mtoto wake, but either way endeni pale hivyo kwa YouTube mcheki hiyo episode. Ka hujaicheki manzie iko pale YouTube, but usiende sahi, kaa tu venye nilikushow last week, ngoja kwanza.
Bado tuko Murang'a County, nataka niwapeleke kwa Mboka of the week mtu wangu.
But kumbuka social media zetu ni #ShujaazKenya, #MbogiTrue. Facebook, Instagram na TikTok. Namba ya WhatsApp ni 0718921170.
Kumbuka wenye wako mtaa bado utatupata kwa Facebook, Instagram na TikTok at Shujaaz Kenya.
Exactly. Alafu sasa tuende tucheki manze Murang'a wanachapa mbokaje.
Naitwa Prezo, kwa ID ni Alex Njoroge, mko mtaa wa Mukoyo, Murang'a County. Na deal na kuuza electronics.
Hii biashara ya electronic, mi ni business partner, we are two. Aliyekuja na idea alianza mwaka wa 2015. Sasa na mimi nilimjoin 2020. Nilikuwa nafanya my own research, naangalia biashara za watu venye wanaendeleza biashara zao. Huyu sasa mwenye tulijoin na yeye, nikampata, tukakuwa na maongezi, akanielezea what is needed. Juu unajua a long journey start with one step, na ni lazima ushikwe mkono ili uweze kuona hiyo njia. Ili niweze kuwa partner kwa hii biashara, nili offer ideas venye tunaweza expand the business, na pia nikatoa a certain capital. With your partner ni lazima muaminiane. Juu huwezi tafuta pia partner mwenye hamtaaminiana. Tafute partner mwenye mnasikizana, urafiki ni lazima ikue yako na yeye, ili sasa biashara iweze kukua. Sisi kama partners tulifungua account where we deposit our money at the end, na pia I have to be, ni lazima nikue open kwake ili sasa na yeye aone pia, so that he can reciprocate the trust. Nisifanye vitu fishy fishy chini ya maji na yeye ako straight, ako 2 feet. Kitu moja inaweza haribu pesa ya kijana ni mademu. Hiyo ndio inaweza kuwa ya kwanza. Usikuwe na mademu, ukuwe na demu moja tu, si wengi. Ingine ni urafiki. Unajua kuna marafiki wengine wanachukulia juu wao ni rafiki zako, biashara ni kama yao. So wanakuja wanachukua vitu zako, ukidhania watakulipa, wanaenda nazo. Kuna marafiki ambao mi niko nao, wamekuwa marafiki wangu for a very long time, lakini wakaweka mademu wao mimba. That is, wengine maisha yao ilianzia kusambaratika juu hawako wamejipanga. Unaona at this young age, sasa sisi unajua ni maGen Z. So at this age, mtu hajajipanga, ako ile ndo amemalizana mambo ya masomo, sasa ni kujaribu kung'ang'ana, ajipange ili baadaye aoe. Sasa akajipata kwamba ameweka msichana mimba, so maisha yake inaanzia kusambaratika hapo juu lazima ajaribu kutafuta vibarua, mara ameenda kwa mjei, mara amefanya nini, na pia hiyo mjengo haipatikani. So pia anageuka anakuwa anakuja tu kuomba kwa marafiki wenzake. Kuna wenye wamesaidika juu kuna wenye waliwaweka mimba. So unaona hiyo ni familia imeletwa kwa nyumba yako, so wakapata akili. That is, wakaweza kufikiria sana, sawa wanafanya biashara multiple ili waweze ku bring something to the table. Ujanja yenye naweza pea mayut wenye wako huko nje ni the first thing ni kwanza lazima mtu akuwe na principles. So you have to set your principles. Na hizo principles usizivunje. Si ati ukisema huwa silewi, ati tuende sherehe na mabeshte ulewe. Hapo umevunja principle yako. Kuna vitu zingine pia wewe huwezi taka kufanya. So principles zako zikuwe straight na zikuwe firm. Ingine ni I invest. Invest in something. Investment huwa haidai. It doesn't die, eh? That is, itakusaidia baadaye. Unaweza ona saa hiyo ni kama haina matunda, lakini baadaye you will reap big. Ujanja ingine pia kwa mayut wenye wanaogopa kupartner kwa biashara, unaweza partner, usiogope. No risk, no gain. Tafuta partner mwenye unaona ako na uwezo. Pia unajua unaangalia uwezo wa huyo partner mwenye unataka kupartner na yeye. So uangalie, is he or she capable of what, na nikimuuzia hii idea ataichukulia aje ama ataiweza kuiembrace. Yeah. So msiogope partnership. Partnership is very good. Borake tu muaminiane na kila kitu itakuwa tu sawa.
El Presidente, yani Prezo mwenyewe ashatuambia. Mnachiki venye msee ni mjanja katika biashara zake.
Anaitwa Prezo ndani ya Murang'a County, vile ashasema El Presidente. Na kuna kitu moja ameongelea na imenibamba sana, story ya partnership. Kama unataka kuanzisha biz na beshte yako, lazima muangalie hiyo factor ya research, transparency na kaje na honesty yenyu itakuwaje mkipiga hiyo biz.
Na msiogope kupartner up cause the more you are, the more mtaenda mbali. Unacheki, but kumbuka kwa biz lazima ukae ngumu. Usikuwe mse wa kupeana peana na roho soft soft. Manze utalia peke yako.
Manze, lakini hiyo ndo shughuli yetu kama Mbogi True kupeleka na rada ya hii process ya biz. Sasa nataka niwapeleke kwa what's trending, tuone hii wiki ni nani alikuwa anazoza wewe hapo.
Na I hope ndakuona manze. Changamkeni. Nawaambianga kila wiki manze. Hebu tena tucheki.
Love it when you make your something bounce like a ball. Make me thing get so tall and tough like a wall. You pretty girl, this a bad man at all. Make you fly high like a bird, a drop none at all. Hey, tell your body good on it a mad me. Hey, tick mommy, back it up on me. Hey, you something so tight it a grab me. Hey, anything me say you do it gladly. Love it when you make your something bounce like a ball. Make me thing get so tall and tough like a wall. You pretty girl, this a bad man at all. Make you fly high like a bird, a drop none at all. Hey, tell your body good on it a mad me. Hey, tick mommy, back it up on me. Hey, you something so tight it a grab me. Hey, anything me say you do it gladly. Love it when you make your something bounce like a ball. Make me thing get so tall and tough like a wall. You pretty girl, this a bad man at all. Make you fly high like a bird, a drop none at all. Hey, tell your body good on it a mad me. Hey, tick mommy, back it up on me. Hey, you something so tight it a grab me. Hey, anything me say you do it gladly. Love it when you make your something bounce like a ball. Make me thing get so tall and tough like a wall. You pretty girl, this a bad man at all. Make you fly high like a bird, a drop none at all. Hey, tell your body good on it a mad me. Hey, tick mommy, back it up on me. Hey, you something so tight it a grab me. Hey, anything me say you do it gladly.
Wagwan wagwan Mbogi True, bado tuko ndani ya Murang'a County na hiyo imekuwa trend of the week. Tuliwaambiaje Mbogi True, kama unadai kudandia hizi ma challenge, tu follow pale Instagram, Facebook na TikTok @ShujaazKenya.
And speaking of social media, kama kawaida mkitucheki tumeketi, mnajua ni ile gedhaa. Kuna msee amekaa hapa hivi kwa Facebook yetu, ameuliza Maria Kim swali moja nyeti.
Maswala ni nyeti. Hello.
Anasema, to you, dem amejipanga ni dem type gani? Eh? Na hiyo pia mimi naweza jibu, but Mbogi True, hebu tusikie mnasemaje. Min Nyiri amekamthrough akasema, kama hauko ready, protection is the solution. Unaona? So kama uko ready, in short, kama uko ready kupata mtoi, kama uko ready kupata maugonjwa huku nje na vitu zingine mingi zu come through, well, cheza mafutani and make sure that you got this. Jipange. Hiyo inamaanisha umejipanga.
For sure, man.
Alafu Obadia amekaa akasema mwenye ako na msimamo kwa boy child moja. Unacheki hiyo bado ni healthy kwako ka dem, na hiyo inaonyeshana umejipanga. So manze.
Mambo ya loyalty hiyo. Si ndio?
So thank you sana Mbogi True ku come through na hizo ma sentiments, na tunatambua mbaya sana.
Na bado DJ Boyie alikuwa ameuliza swali lingine nyeti hapa, anasemaje? Wewe hauwezi enda coast bila costume. Mbona uende kwa mpoa bila protection?
Ai, kuna msee anaweza sema hata nunua cost.
Ati atanunua coast?
Lakini Mbogi True inasemaje je story?
Wanajua kenye tunajua tukiongelea costume.
Yeah, oh.
Haya, hapa champe fulani anaitwa Oleba Muriata anasema mimi nilienda kwa wangu, kumbe ako nazo chini ya kitanda mingi, hata zingine zilikuwa zimetumika.
Oh, sawa.
A win is a win.
Bora anacheza mafutani.
Bora mpoa anacheza mafutani iko best. Mwingine hapa anaitwa Gen Z General anasema protection muhimu sana, hiyo ni lazima. Sawa? Alafu kuna hapa mwingine anaitwa Gabriel Penetti anasema usikisi endange bila, hujui form inaweza tokea saa ngapi na hauna toolbox.
Manze, tembea na kijiko, unaweza pata politician anapeana machakula hapo hivyo za free free kama venye tutaenda kucheki kwa STRA next episode.
Wewe vocabulary yako ni riski. Umesema ni mheshimiwa?
Karibu nipatiane, nichome.
Hamna pressure, hamna pressure manze. Lakini kinye tunamaanisha hapa mtu wangu, cheza mafutani brother. Kama unajua unaenda form na unaenda anywhere mtu wangu, inaitwa toolbox. Ushakwambia. Make sure umebeba toolbox yako, usiharibu future yako kwa mavitu za dakika 2 3 hivi ni nini. Cheza mafutani, sawa?
Exactly. Na venye tu Sanchez amesema, make sure mnaingia kwa social media zetu, ulizeni maswali na next time maybe unaweza sikia jina yako kwa teli hapa hapa hivi.
Exactly. Sasa tuko ndani ya Murang'a County, nataka tuende tuone talent ya huku ilikuwa inakaaje, sawa?
Nayo nayo.
Kwa majina naitwa Hilda Wambere, usanii naitwa Wambere Tsunami. Kwa mtaa tuko Murang'a County, 021. Talanta yangu napenda kurap. Nimepika pingine ya kucheza gitaa. One time we were seated kwa kakija ketu, nilikuwa shule that time campus. So siku moja tulikuwa tumekaa ka sitting, niko zile za kitambo nilikuwa napendanga kukuwa singer, unacheki kina Beyonce pale with my alto voice. Anyway, so one time a song ikakuja ya kurap, nikarap.
Niaje, mi niko true, nafuatanga fate kwa wale wanauliza niaje, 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 niaje.
But my very first song yenye nilifanya, nilitoa 2020 and it was actually over the phone, kila mtu kwenye yako, tukatumia app na simu, we brought everything together and then it became a song, and that was my very first time. Ilikuwa a new avenue for me to venture into, and actually nilipenda and it's going good.
Niko na cheda na bado mipango, yeni Rose, mimi na Mohando tuko around kimoja kama bangle.
Vile talanta yangu inanijenga ni kwa vile tuseme outlet, natafuta mahali kwa kuleta pressure yenye nimekuwa during the day ama whatever period I'm going through, naileta kama outlet. Unaona niko kwa ile creative space, niko, so maybe kitu inanisumbua naileta through uandishi, ngoma hivyo ama pale kagita hivyo nikijaribu kujifunza hapa na pale.
Niaje, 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 niaje.
So hii talent actually nimejaribu kuimonetize. It's not easy and kumonetize for me nilisema acha itakuja baadaye because nikianza kuipush all at once then nitasuffer. Na hiyo kupush all at once is na naiweka tu YouTube without doing the physical performances, because pia hiyo hujenga audience na performing na pia reach ya your content. Wazazi nao another block gatekeeper pale tuseme. But it will come soon. Ndio nasema nataka nianze kuplan how to monetize and then probably passion itajileta along the way.
Tuko around kimoja kama bango, patanisho radio.
Vitu marafiki zangu tuseme peers, my peers wana struggle nazo ni usually the one common denominator, the fact that pia kuna majobs, wengine wanaenda wanafika pale masomo, pia pressure yenye wamekuwa nayo home, wanapata hitilafu kwa masomo but hawezi rudisha feedback kwa wazazi because oh, they're too tough, oh, they're this and that. So in end up hawajamaliza course yao, so they don't have the certificates, and then kukuja home inakuwa a struggle. When you're na certificates pia the same struggle, as you can see the past few weeks zenye zimepita. The struggle is there is that watu hawajaweza kufind a way kujisimamia, na hata kama wenye wako na talanta, not everyone has the means to anachukua pesa anaenda studio, hizo za to produce whatever ako na talent yake, unaona. So wanaenda kwa pombe, wako pale outlet ni nini na kuwa mbaya, and then they again they don't admit that they have a problem, so inaona inaenda ina accumulate and what not.
She says she's okay. I don't believe her.
Effect naweza sema yenye nimeona ni wasanii wengi of course wameingia pale into fame, and that's a win because the more people know you, the more you'll get hours to your content. That's very good because utapata hiyo audience na all additional new audience wengine wapya. And the downside is sasa kila mtu anakuweka ile high bar, ako pale na anataka umaintain, you are this perfect god. Anataka huwezi kuwa na hakuna kitu mbaya inaweza kuhappenia, unaona. And tena ikifika ni relationship, tuseme mpoa wako ako zile za na wasichana wanakuguzaguza, sipendi, unaona. So ako zile za so saa ingine inakuwa like a loss for going through that. In as much as haihappeningi, the worst thing that happens is people always assume either the worst or the best, and that's a lot of pressure ukiwa that certain that degree, ukifika hiyo level ya huyo msanii mwenye amefika hiyo level.
Final word naweza taka kusema, in as much as this world, hii dunia iko na mambo mengi, tutafute the small spaces yenye unaweza kuwa una find happiness in them, and then you stick with them, you carry with them, such that even if you fall down, you continue smiling. Yeah, so just dust yourself up, get up, keep smiling, continue the journey and be hopeful. Wakurada ni madanda, nilibolsaina wacheza kaka danda, nina vision kama Wanda, hakuna kujiseti chorea kama namba.
Alo, alo Mbogi True, huyo anaitwa Tsunami mwenyewe. Umechiki vile udem ni rapa wewe?
Vibaya sana, na mimi napenda kucheki wasanii cause pia mimi ni msanii.
Kwanza hii story ya usanii leo lazima utatufanyia freestyle, si ndio Mbogi True?
Of course lazima ndawafanyia. Why not?
Utatufanyia?
Why not?
Say less, say less fam, say less.
Lakini udem amenibamba sana cause anatuonyesha manze mental health ni muhimu, na vile tunaambianga manze kuna resources za free, na one of the trusted resources kuna kitu inaitwa LVCT. Wadungie manze, usiwahi kuwa peke yako, na namba yetu ya WhatsApp pia iko pale, inaweza wasaidia.
Ndio hiyo namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170, ama kama unatumia SMS utatupata kwa 20308. Make sure SMS yako imeanza na hashtag Mbogi True. Na kwa hiyo mata ya kufunguka roho, kuconfess your feelings, nataka twende tusikize Matters of the Heart. This week kulikuwa kuna kaaje, si ndio?
Nayo Auntie E na Uncle Sasino, mnasemaje leo?
Karibuni sana. Hii ni section ya Funguka Roho, mambo za mapenzi, mambo za relationships na story pia za life. Mimi ni Auntie E
Mi ni Sasino.
na tuko hapa kuchapiana na nyinyi kuhusu maswali ambazo mmetuma kwa mtandao. Swali ya kwanza leo, Sasino utaisoma?
Ninaweza soma. Nina shida, niko na mimba ya mtu ambaye sioni kama tutaishi na yeye. Hatujakaa kwa muda, nifanyaje?
We, hapa already Mresh umesema huoni kama ni mtu unaweza kaa na yeye.
Advice.
Meaning kuna vitu pengine umeona kwa hiyo relationship ama kwa huyo mtu ambazo hazikupendezi. So mambo ni mawili hapa. Ya kwanza, kama unataka kureconsider kukaa na huyu mtu, kaa chini na yeye na muongee. Mwambie hizi ndizo issue zangu kwa hii relationship, hizi ndizo vitu si feel na mi naweza taka uchange. Ukiona kama hataki kuchange, basi uta make decision yako hapo. Na ukiamua hutaki kukaa na yeye, mimi nasema tu kanyaga kubwa kubwa na uendelee na maisha yako. But ukikanyaga, ujue sasa juu uko na ball, uko peke yako. Kuwa na hiyo mental framework, umanage stress yako na uweze kubuild a support system. Na one of the ways unaweza fanya hivyo ni kuvisit LVCT, hiyo ni digital platform. Ucheki ka kuna mtu hapo mnaweza chapiana, muonge kuhusu hiyo situation uko, akupatie mental support, unaweza pata hata counseling na ujue vile maisha yako itaendelea peke yako.
Yeah.
Mimi ndivyo naweza kuchapia Mresh, uko sawa?
Ndio. Na rada ni true. Tunaendelea tu kuweza kusaidiana, tuweze kujua ni nini tunaweza fanya pamoja. Jua tu hauko peke yako mahali popote ulipo.
Niko na swali, nisome?
Kuna yes, tusomee tafadhali.
Sawa. I have two boyfriends na napenda mmoja, but nashinda kuambia huyo mwingine ati simpendi. Nifanye nini?
Na hii ni normal, si kitu different, si wewe peke yako unapitia. Watu wengi wanajipatanga kwa hii situation. Asanti kwa kuwa na hiyo courage ya kuweza kuuliza. So yangu ni very simple, lazima useme. Ni important uweze ku release huyo mtu na pia wewe utajieka huru. Uweze tu kujua that hizi vitu zenye una feel ni za ukweli, na the more unakaa nayo hakuna kitu ita change. Na kuweza kudecide is the biggest thing unaweza jifanyia. Uweze tu kujua nimeamua ni huyu, ni huyu nitakaa na yeye, na uambie huyo mwingine pole. Mwambie tu kwa uzuri, ikuwe tu roho safi na kila mtu aende njia yake. Hakuna haja ya kuweka na bampa for no reason.
Ni poa. Ni ukweli na hakuna haja ya kukalisha mtu hapo na haumpendi.
Yeah.
Juu hata anyway mkianza kurelate haita work kama humpendi.
Yeah. Yeah.
So mrelease tu, usimwastie time na we ukule maisha yako vile unaitaka.
Haya. Waendelee kututumia maswali.
Waendelee kututumia maswali na as kawaida tuko na WhatsApp line. Hiyo line ni 0718 921170. Na wale hawana mobile data ama wale hawana ka smartphone wanaweza tumia SMS code yetu 20308. Tuna looking forward sana kusoma hizi maswali zenyu. Every week tunakaanga chini tunasoma maswali zenyu na tunafurahia na kuchapiana na nyinyi. So endeleeni Reach out.
Yeah, funguka roho. It is. Asante sana.
Next week.
Madam, mi naweza sema tu maybe release that guy kama uko na options mbili, release tu mmoja roho safi.
We always say this time and again, kama hautaki kusettle na mtu, mwachilie tu. Just release them. Sawa?
But option B unaweza enda South Africa because guess what, wana allow dem kuoa machali wawili.
What?
So unaweza pia enda huko.
Oh, subject to confirmation. Sawa watu wangu.
No, it's true. They legalized it last year. So kama ni cha hivyo enda South Africa, but otherwise release the guy, please.
Aya. Anyway, kama bado uko na hizo vitu zenye ziko kwa roho unataka kuzirelease mtu wangu, tupate kwa WhatsApp namba yetu 0718921170 ama kama ni SMS time and again ni 20308. Make sure SMS imeanza na hashtag #MbogiTrue.
Na ni free of charge. Na sababu tuko Murang'a, Sanchez.
Alo.
Shosho.
Alo.
First of all, let me give a shout out kwa shosho yangu manzee. Shosho ukiwa pale, shosho Wadhage. Karibu niongee Kikuyu. This one is for you. Ka uko pale nyumbani manzee, translatea shosho wewe Wadhage, hebu ambia shosho nimemwambia nampenda sana. Uko na shout out?
Wagwan, mic iko kwa street, twende watu wangu.
Nayo nayo.
Ũhoro wanyu andũ a Kenya.
Mũrĩega.
Murega.
Murega.
Kwa majina ni Joseph Mwangi.
Murega, kwa majina naitwa Maureen from Murang'a.
Kwa majina ni John Kiroa.
Kwa majina naitwa Ann Wanjiru Mureithi.
Kwa majina naitwa Margaret.
Ningependa kusalimia mamangu akiwa huku na brother yangu na rafiki yangu Stacy akiwa Ruiru na Rose akiwa Gilgil. Keep it locked to Shujaaz TV.
Ningetaka kubig up babangu akiwa tu huko Murang'a, mamangu akiwa Kanairo, majandhiri wote wa huku Kenya. Nimewa big up sana, nawapenda.
Nataka kusalimia mamangu, brother yangu na sister yangu na watu wa huku Murang'a County.
Ningetaka kusalimia mamangu, babangu, katoto kangu kakiwa kamelala hapa, nimekusalimia. Wote wako huku Murang'a na muendelee kuwatch Shujaaz TV.
I would like to greet my mom akiwa side za Mai Mahiu, my husband place ako job na my shosh akiwa Kiambu. Keep it locked, Shujaaz TV.
Tuendelee tu kutazama Shujaaz TV. Tunawapenda sana na tunawatambua na tunawanauo.
Wasee wa Murang'a mmeni nice. Nika nimecheki kuzo wangu hapo hivyo.
Walai.
Hey, maybe tunafanya si wote sijui. Hey.
Anyway, hiyo ndo shout out kwa sit mtu wangu. Tuliwaambia hii mic ikifika hapo, wewe chukua big up hata ni sub chief, big up mtoto unataka ku big up, sawa? Anyway, juu sisi tuko Murang'a na tupendi uongo kama Mbogi True. Tumia hii kamera. Ile freestyle. Hadi ancestors wanakutetea.
Oh, shoot.
Ile freestyle ulipromise. Twende hapo sana.
Missy Magi Magi, I'm just keeping it real now.
Ala.
Wagasi miss, but baby na kumiss.
Ala, sawa basi, sawa, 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 sawa. Anyway, the episode has come to the very end. Tuna appreciate kila msee mwenye alikuwa ametune in, mtu wangu. Unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok at Shujaaz Kenya.
Alafu pale WhatsApp namba yetu ni 0718921170. Nidungie sai manze, tuambie show ilikuwaje manze, na umetucheki kutoka wapi. Next time kumbukeni tunaweza kaa mtaa yenu.
Na wale wa simu ya kubonyeza ama katulituli utatupata kwa 20308, hiyo ndo SMS number. Make sure SMS imeanza na hashtag #MbogiTrue.
Manze ndo tukucheki. Alafu kumbukeni manze, show imecome to an end next week Wednesday kutoka saa 4 usiku mpaka 11 p.m. manze, saa kama sai sai tu. Join us manze, usikose.
Exactly. Na bado kesho Thursday usiku sako from 7 to 9 p.m. utakuwa na Amona Wabere pale Nation FM wakikuletea the same same vibes na mangoma deadly deadly.
Manze watu wa Murima, at the end of the day,
The day has ended, watu wa Murima. Mimi ni host wako Sanchez Mali.
bad girl Eviona. Tutachikiana baadaye.
Wolan.
Next week Wednesday nakuja kunywa chai shosh. Manze mimi napendanga sana kucheki wasanii cause pia mimi ni masanii.
Hata umenikumbusha wewe ni msanii, kwa hivyo.
Hadi nikasema masanii. Mimi ni masanii.
Haya, let's go.
Mũrĩega. Kwa majina ni Joseph Mwangi. Nataka kusalimia mamangu, brother yangu, sister yangu na watu wote wa huku Murang'a. Keep it locked NTV, Shujaaz NTV.